Nigga. Hip hop's everything around us. Hip hop is us. Don't play with it, nigga. Muziki ni wa kale unahusu maisha ya watu. HIP, HOP, HIP, HOP, B-boy, MC, DJ.
Majina ya ngoma zenu nyinyi huoga mnayapataje? Mfano hiyo hivi hivi, Zigiridi Boost, Zigiridi Yechu Yechu.
Ya, hivyo vitu vinatokea katika mazingira ya maisha ya kila siku, kama fekeche fekeche inatokea tu katika story, kama tunavyopiga story hivi. Kuna vitendo vinakuwa vinaendelea, words inajitengeneza tu. Hii unaonaje hili neno linaweza likawa ni kitu. Kwa hiyo kila neno kwetu kama Big D Boost ni kama neno la kujiongeza, kujiongeza. Amejibigidi boost. Kuna watu wanajiongeza hadi Kichina, yani sasa hivi yechu yechu ni kama yes you, yani nakukubali.
Yechu yechu.
Ni aje mwanangu yechu.
Haya maneno huoga mnayatoa wapi?
Kama yechu kweli, kiukweli hilo neno lilitokea kwamba mtoto wa Spark alishindwa kuitamka Yesu. Kaka mdogo mdogo anaitwa Bronx, the first born wa ule jamaa, akasema yechu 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 yechu. Pale pale tunaingia home ndio tukacheka kinyama. Kwa hiyo yechu yechu tukaileta leta Yesu Yesu, ile watu kama wanavyosema Yesu wangu ile. Sasa mtoto alivyosikia ile akasema yechu, ndio ikawa hivyo hapo hapo tukasema yes you, tukaichange kabisa tukasema we yes you, yechu yechu mwanangu, hivyo ikawa paka kesho, ikaenda ikaenda hivyo.
Safari ikaanzia. Misemo yenu imeshika sana Arusha na kuna baadhi ya makomedian wakubwa tunamuongelea kina Mr Beneficial, kina Papa Mafido, washikaji wengine, yani wamepiga hela kupitia hiyo misemo.
Yeah. Ah, Beneficial mchizi wetu sana. Yeah.
Mnanufaika vipi sasa na hii misemo yenu hii?
Ya kitu ambacho anachofanya kama Beneficial ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa dunia. Naona kwa sababu anatumove sisi kuweza kufika mbali kwa jinsi anavyotumia maneno yetu kama fasi duasi yechu yechu. Yaani sisi tunafaidi kwa sababu yeye mwenyewe sio msiri. Uzuri wa huyo msela Beneficial sio msiri, anasema kabisa KCK bana, Spark Books bana, hawa jamaa maneno yao. Kwa hiyo sio mtu anayesema kama yeye ndiye ametengeneza, hapana. Ndio kitu ambacho ndio benefit tunayopata kwa ule mchezi fresh.
Okay, tumalizie na swali moja la KCK. Sasa ukimya wa muda mrefu huenda ukapelekea kundi lenu kufa, kutokuwepo kwa zile project. Huoni kama ile inaweza ikapelekea labda KCK mwisho wa siku kupotea kabisa?
Swali gumu na ni rahisi pia. Haliwezi kupotea kwa sababu jina liko tayari limesha registered na kila kitu. Labda action ndio zitakuwa ziko slow kwa sababu ya majukumu ya upande mmoja au mwingine. Mimi nachoweza kusema ni kitu kimoja, Jobless Crew isimame irudi fresh. Lakini zile vitu ambavyo vinasababisha crew iweze kuwa slow tofauti na solo project, kama sasa hivi solo project zinaenda vizuri sana. Naomba tu kwamba yani hizo vikwazo vitoke, viweze kuondoka. Kama ni Books ndiye anasababisha vikwazo vitoke, kama ni Spark Dog ndiye anasababisha, anajua mwenyewe anasababisha kwa upande gani, au Books anajua anasababisha kwa upande gani, crew irudi kama kawaida.
Wewe na Spark mnaonana kweli? Mara mwisho kuonana lini?
Long time, long time. Last time nimeonana naye Kilombero Kiaina. Tumekutana tena, sio kwamba ni appointment, ni katika mishe na mimi niko mishe, tukakutana Dwasi fast huyu hapa.
Ni umeisha kama muda gani?
Yeah, it's almost sio chini ya miezi 5 hatujaonana man.
I see.
Kwa hiyo sometimes ndio hivyo.
Simu mnapigiana?
Simu zinalia lakini zinalia kwa mbali hapa na Mbeya.
Hatari sana.
Yeah, lakini bifu hamna. Bifu hamna. Yaani kinachotakiwa watu wakariri, na nawaambia Tanzania nzima, mbana ndio hivyo, hata kwenye radio, big radio stations wanaongea KCK like kuna beef. Ah, hapana, hamna beef. Hamna beef kweli, hamna, hatujawahi gombana, hatujawahi hata siku moja.